Hi ladies and gentlemen, guys, mimi nawauliza ni nini mnaulizanga Ndeke Muthanga? Ndeke Muthanga akijaribu tu kuinuka hivyo, huyu jamaa anamuingililianga. Ni nini anatakanga? Mwimbaji mkubwa unajifanya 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 hapa. Kwanza usinikumbushe ulienda kwa nini? Kwa YouTube ya Ndeke ukadelete video zake. Let me tell you something, wewe mwimbaji wewe. Kile ambacho wewe you are just digging your own nini mashimo. Unajishimbia shimo wewe. Yaani Ndeke Muthanga saa hii ameandikwa kwa redio, unasikia ni kama utakufa. Ati unamwambia sijui ya kusoma, sijui hiyo redio hata hautawahi sikiza. Nani alikwambia siku hizi masomo inapeleka mtu mahali? Na nyinyi Wakamba nyinyi, Mungu anawaona. Guys, a lot is happening in Kamba. Mara nimeona mara ukitusi Katumbi, ukimwambia sijui nini, sijui alifanya nini na ututia choma. Wacha nikwambie, mimi sitakuogopa. Unajua tunapatananga kwa events. Wacha tupatane unimalizie huko. Lakini mimi nitakwambia ukweli. Kama mtu kama Ndeke ni mtu amekuwa kwa shida, huyo mtu hata hana wazazi, huyo mtu wakati ambao anainuka ushaanza kumuingililia. Ni nini inakuanga mbaya na wewe? Eh? Ni nini? Mara mkienda kwa event unasema sijui azimiwe mic, sijui kwani unaonanga kama Ndeke ni takataka ama unamwonanga kama ni chokora ama unaonanga aje wewe? Kwani unatakanga kuwa nani huku Kambani wewe? Eh? Na ndio my friend, let me tell you something. By the way guys, acheni niwaambie for real. Ile kitu yenye unatakianga mwenzako ndio inakurudianga. Ukimtakia mazuri mwenzako inakurudia, ukimtakia mabaya mwenzako inakurudia. Badala saa hii we have to be clapping for Ndeke Muthanga because at least Ndeke Muthanga amepata nini? Saa hii ni brand ambassador wa mkate fulani sijui inaitwa Prima. Saa hii amepata hiyo brand, nyinyi wote mumeanza kumchukia sijui nini bla bla bla. Ai, achaneni na huyo kijana. Let that, hey guys. Unajua leo nafanya video zenu zote munipeleke kwenye mtanipeleka. Juu Ndeke Muthanga anakuanga na ma evidence. Kwanza naenda kwa page yake niwaletee ma evidence guys, muone. Mpaka Ndeke Muthanga alikuwa anataka kukuliwa nyuma na lakini guys, hawa ai Kamba gospel artist manzi, mtatuaibisha sasa. Hizi ni mawhat mnata we to make the matter worse, ilikuwa kwa choo. Jesus of Nazareth. Hey! We wonders shall never ever end. Alafu mnajiita Kamba gospel artist. Which gospel is this? Si ukae kama nani? Si ukae kama Wilberforce, akina John K. Wachana na Mielo, mtoe kwa hiyo category. Ah, nyinyi manze munachokesha, munachokesha. We mwanaume kwanza utakangi Ndeke akiendelea. Umeumwa, unasikia kujinyonga, si uende ujinyonge. Ndeke Muthanga kupata tu kazi. Umeumwa, umeumwa. Ndeke Muthanga, I pray for you and we will pray for you. You are shining, you will become a shining star. You are going far, my friend. Let me tell you something. Twende nalo Ndeke Muthanga. I will defend you no matter what. Ndeke, I'm here to defend you. Sitaitikia mtu akutusi ama mtu akufanyia tabia mbaya huko nyuma ama nini ikutendeke. Kwanza ile siku yenye atakufanyia tabia mbaya huko nyuma, na lazima ukuje uniambie, ukuje uniambie, nitatangaza dunia mzima. Mimi na hai, nani alikwambia ati unaambia Ndeke Muthanga sijui alienda sijui hapo, hata hiyo redio ni si ufungue redio yako my friend. Fungua redio yako uandike wenye wamesoma. Nowadays Wakamba wameamua kuinuana na wewe uko hapo unataka kuangusha kila mtu. Ati ulikuwa umesema video zangu zideletiwe. Zideletiwe na nani? My friend, I'm old in this industry. Haziendi mahali. Hey, hizo video haziendi mahali, zitakanga hapo. Hai. Ukaenda ukasema za Ndeke zideletiwe, zikadeletiwa. Ulikuwa unafikiria mimi ni kama Ndeke? No, this is a wrong number, man.
This is too much. Allow Ndeke at least pia yeye ashine kama wewe. Watu hata Mungu anafurahianga wakati ambao watu wanasonga pamoja na sauti moja. Lakini wewe Ndeke akijaribu kunyamaza, wewe ndio huyo umeenda kumtafuta. Kitu yenye imekuuma sana kwa Ndeke ya Muthanga ndio ukaenda kuandika vitu zenye nimeona umeandika kwa nini zako, ni vile Ndeke amesema ati yeye ni brand ambassador wa Prima. Akarudi tena akasema amepata kazi kwa redio. Aki Ndeke ya Muthanga, nitakuombea sana, siku moja ukuwe na TV yako, siku moja ukuwe na redio yako. Ndio wasikie Kisunguli, mewite Kisunguli, maini wathionge kasia. Kwani unaonanga ni kama wewe ndio Mungu ama ni kama wewe ndio nani? Mungu akiamua kupandisha mtu, hakuna mtu mwenye ako na uwezo wa kuzusha huyo mtu chini, hata akuwe murogi aje, hata akuwe mchawi aje, no one can ever cross what God has ticked. Na nyinyi tukikaakaa tu ni Ukambani, Ukambani, na ni watu tu wawili. Ndeke ya Muthanga versus huyo mwimbaji mwingine. Kwani sisi hatunanga nini za kufanya? Kwani ni nini mnaendelezanga? Guys, do you know hata kitambo nilikuanga nafikiria hawa watu wanajuananga. Ni kiki huwa wanafanya. Juzi ndio nimekuja kujua kumbe hii kitu inakuanga serious. Hey, my friend. You need to be born again. Uko bado, wewe sio gospel artist. Uko bado. My friend, this is too much. Achaneni na Ndeke ya Muthanga. Na nyinyi mafans wa Ndeke ya Muthanga, wenye mnamtusi, please, this is too much. Wachaneni na huyo mtoto, at least ashine. Ni wakati wake. Hata niliona mahali akiwa anasema wacha mtoto wake asome, yeye hakusoma. Sasa wewe unaambia Ndeke hajasoma, wewe umesoma. Uko wapi? Ni nini ambayo umeshinda Ndeke nayo? Ndeke ya Muthanga hata hakuangi na competition kama wewe, lakini wewe unataka pandisha, unataka sijui what, na yeye Mungu huwa anakuzusha chini, prrrr, tu anakuzusha chini. Jifunze kukaa na watu vizuri. Nimekwambia wakati ambao unaombea mtu mazuri yanakurudia. Ukiombea mtu mabaya yana nini? Yanakurudia. What goes around, it comes around. Whatever you sow in this land of living, my friend, you shall sow, you shall reap it. I mean, when ukipanda, kama umepanda mahindi, hakuna vile utaenda kuvuna mbaazi ama nini miwa. Utavuna kile ulichopanda milimani na mabondeni, utavuna kile ulichopanda. Mark my